Kutana na kijana anaye.
Ilikuwa mwaka 2019, mwaka 2019 kuna tenda zilitangazwa katika mkoa wa Katavi, TANESCO. Hivyo tangazwa zile tenda tukawa tumeomba. Kwa bahati mbaya tulikuwa bado hatujafikia. Tulikuwa hatujafikia VAT, kwa maana tulikuwa hatujasajiliwa na VRN number kwa mujibu wa TRA. Tenda ile ilikuwa ni zaidi ya milioni 30. Kwa hiyo tuliikosa kwa sababu hizo, lakini tulikuwa na uwezo wa kuifanya hiyo kazi. Baadaye hiyo kazi alipewa jamaa mmoja mwenye kampuni inaitwa Ntiba Enterprises. Alipopewa ile kazi, wale wale staff walimuelekeza watu gani wa kufanya naye kazi ambao ni sisi. Yeye amesajili kampuni lakini alikuwa hana uwezo wa kufanya hiyo kazi ya nini? Ya mabango. Kwa hiyo sisi tuliingia naye mkataba. Yeye aliingia mkataba na TANESCO na sisi tukaingia naye mkataba kama Ntiba. Tukawa tumechukua hiyo kazi ambayo ilikuwa ni mkoa wa Katavi na Shinyanga. Kwa hiyo tulivyochukua hiyo kazi tukaanza kuifanya. Kwa maana hiyo tungeipata hiyo kazi direct kutoka TANESCO, tungepata hizo milioni 30. Lakini kwa sababu tulipata kupitia kwa huyo mtu mwingine mwenye kampuni nyingine mwenye VRN number, tukawa tumepata nusu, milioni 15. Kama nilivyokuambia mwanzo, mimi of course kuna vitu ambavyo pia huwa naviamini na ni miongoni mwa vitu ambavyo ndio vimenifikisha hapa nilipo. Yule jamaa of course hakutulipa hela yote kwa awamu moja. Naweza nikasema mpaka sasa hivi kuna hela nyingine bado tunaidai. Alikuwa analipa nusu nusu. Lipa advance kama milioni 6, baada ya kazi akaja akalipa milioni 7, akaja akalipa tena laki ngapi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna zaidi ya milioni 2 tunamdai. Lakini zile zile zilizokuwa zinafika kama iliyofika milioni 7 ndiyo pesa ambayo miongoni ilitumika kufanyeje, kulipia eneo la uwazi. I mean hapa tukaanza kujaza kifusi sisi wenyewe, kuanza kukarabati sisi wenyewe kwamba tutakuja kupangilia makontena yakae hivi, unaona. Na baadaye hatimaye mwaka jana mwezi wa 8 tukawa tumehamia hapa.
Na haya makontena tunayoyaona hapa yote mmeweka wewe kwa gharama zako au kuna mtu alikusupport kwamba mimi nitakupa makontena?
Hapana, yote tumeweka gharama zetu wenyewe. Serikali kama serikali, sisi huwa tunapata support ya serikali kupitia kazi.
Ndio.
Kwa mfano mwaka huu mwezi wa 4 tulipata kazi ya anwani za makazi kupitia mkurugenzi wa halmashauri ya Sumbawanga. Ndiyo, tukawa tumechukua hiyo kazi na tukaanza kuifanya. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwa namna moja mpaka nyingine, hiyo ni sapota kubwa ambayo tunaipata kutoka serikalini.
Ndio.
Na sio manispaa tu, lakini pia tunapata kazi TRA. Mwaka juzi 2020 tulipata pia kazi ya kurebrand mabango ya mkoa mzima TRA. Lakini pia tunapata kazi TANESCO, tunapata kazi ofisi za auditor, tunapata kazi mkoani za Mwenge, tunapata kazi PSSF, NSSF, ofisi taasisi nyingi za serikali tunafanya kazi zao kwa mjibu wao wanataka nini. Kwa hiyo kupitia serikali naweza nikasema ni support kubwa, lakini sisi pia ni walipa kodi wazuri. Graphics design naweza nikasema ndio baba yangu ambao mpaka sasa hivi imenifanya na vimba. Kwanza kabisa nimepata exposure ya kuweza kujuana na watu tofauti tofauti kwenye level tofauti tofauti ambao pia wamekuwa ni msaada mkubwa na dhamana kwangu mimi. Lakini pia kupitia hii sanaa tuliweza pia kununua gari la ofisi kwa mwezi wa 4.
Tuliweza kununua gari ya ofisi, lakini pia binafsi nimenunua kiwanja ambacho nategemea kuanzia mwakani naweza nikaanza ujenzi.